La matatizo ya madawati kwa watoto kukaa chini katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, tofauti na hitaji la madawati 28,000 ambalo watoto wanakaa chini, watoto 28,000. Sasa halmashauri maana yake ina mpango wa kupata madawati 30,000. Lakini katika elimu vile vile pana uboreshwaji wa huduma na uanzishaji wa shule ya wasichana ya Magwe ambapo imetengwa fedha shilingi milioni 250 kwa ajili ya uzio na uanzishaji wa fedha ya wavulana ya kidato cha 5 na cha 6 pia kama ilivyokuwa Magwe Girls ya Goba Boys. Lakini vile vile kwa upande wa elimu ni fedha kutengwa kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, ujenzi wa vyoo, vile vile na kuimarisha huduma za elimu kwa kufidia vyanzo vilivyofutwa kutokana na sera ya elimu bure. Na kwa upande wa afya vile vile ni tiba kwa kadi imezingatiwa kwenye bajeti yetu, ambapo tumetoa fursa kwa wananchi wa Kinondoni kutibiwa kwa kadi kwa shilingi 40,000 kwa mwaka, ambapo kila mwananchi wa Kinondoni atakuwa na fursa ya kutibiwa katika hospitali zote za Kinondoni kuanzia hospitali ya Mwananyamala, Magomeni, Tandale na Sinza Palestina pamoja na zahanati zingine ndogo ndogo 16 za halmashauri ya Kinondoni kwa shilingi 40,000 ikiwa ni matibabu pamoja na kupata dawa. Lakini vile vile kwa upande huo wa afya pana huduma ya matibabu ya wazee bure, ambapo wazee manispaa ya Kinondoni kuanzia mwezi wa 6 wataanza kutibiwa bure kutoka kwenye kata zote 34 pamoja na kuwasilisha kupata vitambulisho vyao kutoka kwenye kata na mitaa kama utaratibu ambao umekuwa ukijipangia. Lakini mbali na hivyo, huduma zingine ukiwapo ununuzi wa magari ya wagonjwa, ukarabati wa zahanati, utengaji wa fedha kwa ajili ya huduma za kutafutia dawa wagonjwa wetu katika manispaa ya Kinondoni ni vitu ambavyo vimelengwa kwenye afya. Tukienda sehemu nyingine vile vile ni katika sekta, tumeenda kwenye ujenzi ambapo ni kiasi cha bilioni 6.5 kimetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya barabara katika sekta ya ujenzi, ambapo itagusa ujenzi wa mitaro, barabara na madaraja katika maeneo ya wananchi wa Kinondoni. Lakini vile vile tuna fedha kutoka DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambapo tutakuwa na bilioni 50 zitalenga uimarishaji na ujengaji wa barabara kiwango cha lami 13. Nimeona nianze na hivyo kama key kuonesha kwamba tukuvitaja, lakini viko ndani ya bajeti yetu na kufanya tujivunie kuwa na bajeti ya bilioni 248. Waheshimiwa, naomba kuwasilisha kwenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na naomba niwashawishi waheshimiwa madiwani wenzangu kuunga mkono hoja.
Waheshimiwa, nitawahoji, tumemuunga Mheshimiwa Kinyafu hoja yake.